Kisha sauti nzito ikasikika kutoka kisimani: "Aliyeona siri hawezi kurudi kawaida tena."
Aisha alikuwa msichana mrembo sana kijijini. Ngozi yake ilikuwa laini, macho yake yalivutia, na kila alipopita watu walikuwa wakigeuka kumtazama. Wavulana wengi walitamani kumwoa, lakini Aisha hakuwahi kuwa karibu sana na mtu yoyote. Kulikuwa na jambo moja la ajabu kuhusu yeye. Kila ilipofika saa 6 za usiku, alikuwa anatoka nyumbani kimya kimya akiwa amevaa nguo nyeusi, kisha kutembea kuelekea msituni. Wananchi wengi waliogopa kumfuata. Walisema msitu ule ulikuwa na kisima cha zamani kilicholaaniwa. Lakini kijana mmoja aitwaye Juma hakusikia uoga. Alikuwa akimpenda sana Aisha na alitamani kujua siri yake. Usiku mmoja akaamua kumfuata kwa siri. Mvua ndogo ilikuwa ikinyesha. Mwezi ulikuwa umejificha nyuma ya mawingu. Juma alikuwa akitembea taratibu nyuma ya Aisha bila kutoa sauti. Baada ya dakika chache, wakafika kwenye kile kisima cha zamani. Aisha akasimama mbele yake. Akaanza kuangalia ndani ya maji yaliyokuwa meusi kama giza. Kisha akaanza kuongea kwa sauti ya chini sana. "Bado hawajajua, lakini muda unakaribia." Juma akahisi mwili ukitetemeka, ghafla upepo mkali ukavuma. Aisha akageuka polepole kumtazama Juma, karibu aanguke kwa hofu. Macho ya Aisha yalikuwa meupe kabisa, hayakuwa na mboni hata kidogo. Uso wake ukaanza kubadilika taratibu, tabasamu lake likawa refu lisilo la kawaida. Kisha akasema kwa sauti nzito ambayo haikuwa yake, "Ulikuwa hutaki kuacha kufuatilia siri yangu." Juma akaanza kurudi nyuma kwa hofu. Lakini kabla hajakimbia, Aisha akanyosha kidole kwenye kisima na kusema, "Angalia ndani." Juma alipoinama kutazama maji, hakuona sura yake. Aliona uso wake ukiwa tayari ndani ya kisima ukitabasamu. Na hapo ndipo akasikia mkono wa baridi ukimgusa begani kutoka nyuma.
Juma aligeuka haraka kwa hofu kubwa, lakini hakukuwa na mtu nyuma yake. Aliposhtuka tena kutazama mbele, Aisha alikuwa ametoweka. Upepo ulizidi kuvuma kwa nguvu, maji ya kisima yakaanza kutikisika kana kwamba kuna kitu kinapanda kutoka ndani yake. Kisha sauti nzito ikasikika kutoka kisimani: "Aliyeona siri hawezi kurudi kawaida tena." Juma akaanza kukimbia kwa nguvu kuelekea kijijini. Lakini kila alipokuwa akikimbia, alihisi kama kuna mtu anayetembea nyuma yake, hatua kwa hatua. Alipofika nyumbani kwake, alijifungia ndani haraka. Mwili wake ulikuwa unatetemeka. Hakupata usingizi usiku wote. Asubuhi ilipofika, wanakijiji walishangaa kumwona Juma akiwa amekaa nje ya nyumba yake, akiwa kimya kabisa, akitazama mbali bila kupepesa macho. Mama yake alipomgusa begani, Juma akageuka polepole. Macho yake yalikuwa meupe kabisa, na kwenye uso wake alikuwa na tabasamu lile lile la kutisha ambalo Aisha alikuwa nalo. Kabla hajazungumza, sauti nzito isiyo ya kawaida ikatoka mdomoni mwake: "Sasa zamu yake imeanza." Tangu siku hiyo, kila ilipofika saa 6 za usiku, wananchi walidai kumwona Juma akitembea kuelekea kwenye kile kisima cha zamani.
Akiwa amevaa nguo nyeusi na mtu mwingine akitembea nyuma yake gizani.